Hii imekuwa inawasumbua sana watu wengi, yaani kwamba mwanaume huyu huwa anazingatia nini. Kitu hiki kimewapelekea wanawake wengi kupoteza muda wao mwingi kujipamba, wengine kutafuta makalio, sijui shepu, sijui wengine wana lipstick zimefanyaje na nini na kila kitu. Lakini nitaka niwaambie kitu kimoja tu kwamba swala zima la tendo la ndoa katika ndoa lenyewe linabeba 15% tu. Zilizobaki ni mambo mengine ndio ambayo mwanaume huwa anayatafuta. Mtoto wa kike anapozaliwa anakuwa na vitu vya asili ambavyo mwanaume huwa vinamvutia, hata vinampelekea yeye kufanya naye maisha au kuvutiwa yeye kuwa naye kimwili na mambo mengine yanajitokeza. Sasa vitu hivi vya asili lazima viongezewe na vitu vyake atakavyovifanya yeye, yani kitu ambacho hakupewa na Mwenyezi Mungu, hivi lazima atengeneze yeye. Na ndio maana utakuta hata katika mahusiano mengine mtu anakuambia yani mimi huyu ningemwacha ila kwa sababu ya kitu fulani. Labda utakuta ila kwa sababu labda anampenda mama yangu, anampenda, anawapenda ndugu zangu, amenizalia mtoto na vitu vingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi ambayo anatakiwa mwanamke ayafanye ili mwanaume amuoe. Haya ni mambo tu machache.